Sasa kwa mfano tunaenda kwa huyo mpenzi wako, alafu tunamkuta yupo kwenye mapumziko na bwana wake mpya, inakuwaje?
Yaani mimi nafikiri kwamba sio tatizo kwa sababu ujue mtu ukishampenda kuna tatizo.
Sasa blaza, mtu unampenda ameshampenda mtu mwingine, si unajisumbua tu hapo bro.
Yaani hujajua jinsi ninavyompenda yule mwanamke. Serious, nakwambia ukweli hujajua. Ila laiti ungejua au hichi ninachopitia mimi ungekuwa umepitia wewe, sijui kama ungekuwa kama mimi.
Yaani mimi kitu ambacho nimefundishwa na wazazi wangu na mzee wangu mzee Chanel Nchimbi ya kuwa kwamba kama mwanamke hakutaki basi hakutaki tu, tafuta sehemu nyingine. Ukiwa unalazimisha kama hivyo unakuwa unakosea bro. Yaani kabisa mimi naenda huku lakini roho yangu haipo huku. Bora ungeachana naye. Hizi pesa ambazo umenunua simu sijui vitu vingine, ungefanya tu mambo mengine bro.
Hamna. Wewe tuende tumalize tu. Mimi nina imani leo tutaweka kila kitu. Yaani mimi nina imani hiyo kwamba yani tutaleka, yani kupitia nanyi tutaleka sawa hili jambo.
Utaelewa tu. Wanawake wa mjini hao. Mtoto 2000 hapo. Tunaenda kuomba samahani jamani. Da, yani hata title yake tunajishusha. Tunaenda kuomba samahani kwa sehemu ambayo jamaa hajakosea kitu chochote, lakini anaenda kuomba samahani asamehewe. Je, umewahi kuomba samahani kwa mpenzi wako na wewe kukosea kitu chochote? Shusha komenti yako hapo chini, tunaelekea huku. Tufuatilie tuone nini kitatokea. Chochote. Niko na blaza wangu hapo, blaza. Nampigia simu hapo kwa kuwa nilishampigia mara ya kwanza akasema yupo. Nimpigie tena. Nilishampigia mara ya kwanza jamani. Sasa simu ilizingua chaji kwa tukashindwa kumpigia. Sasa wewe unabidi ujifiche sehemu. Ujifiche, nikishampa mizigo ndo baadaye nani. Wadeva tunashukuru bwana. Nashukuru. Halo?
Hello.
Habari?
Salama, mambo?
Salama. Mimi ni yule ambaye nimekwambia nina mizigo yako.
Ah, sawa.
Nimefika. Nipo hapa kwenye ile gate ambayo mniambia kwenye nyumba nyeupe.
Haya, sawa, nakuja.
Sawa, jitahidi.
Haya, sawa, dakika moja.
Ah, sawa. Bana dada anakuja. Hapo hapo bla amekaa sehemu tampa. Dereva nashukuru bwana. Shemeji huyo. Poa, nilikuambia kwamba tuna rekodi video.
Ndio. Niambie.
Sasa basi sogea kidogo kwenye mwanga kwa kuwa ulilizia. Mzima.
Mzima, sijui wewe.
Mambo mengine?
Mambo mengine poa.
Kabisa.
Kabisa.
Kama ambavyo tuliongea mara ya kwanza, nilikwambia nina mizigo yako, nimetumwa nikulete. Kwanza kuna hili ua hapa zuri kabisa.
Oh, asante.
Umelipenda?
Nimelipenda.
Sasa kuna zawadi nyingine kubwa. Kuna zawadi nyingine kubwa kabisa hapa kwa ajili yako. Nikadondosha.
Okay. Zawadi zote hizo zangu.
Za kwako. Hapa sijui ulitakiwa ufungue mwenyewe, nimeshafungua kielele changu.
Jamani.
Taratibu hapo simu.
Okay.
Ichukua. Hii hapo ni iPhone 12 Pro Max. Sijui unaweza kaionyesha kidogo kwenye kamera hivi. Unafurahi?
Nafurahi.
Mbona kaka kamera mambo yako? Yaani wewe una wasiwasi?
Sina wasiwasi, sina wasiwasi wa nini jamani?
Sawa. Muda sasa wa kazi yangu, kufanya kazi yangu. Sasa hivyo hizo zawadi kama nilivyokuambia bwana, ametutuma mtu muhimu sana kwenye maisha yako.
Mtu muhimu katika maisha yangu.
Bila shaka unamjua.
Namjua.
Nani? Ni mpenzi wako ni nani?
Lazima nimtaje jamani.
Kwanza una wapenzi wangapi?
Na mpenzi mmoja.
Kabisa.
Mmoja.
Kweli wewe una mpenzi mmoja?
Sasa mimi wapenzi wawili wa nini? Na mpenzi mmoja.
Na hujawahi kucheat?
Sijawahi. Sasa kwa nini nicheat kakaangu? Mimi na mpenzi mmoja tu.
Kweli?
Kweli?
Kabisa.
Kabisa.
Bana dada anasema ana mpenzi mmoja. Sasa mimi naomba nimuite mtu akuzibe macho. Akisha kuziba macho nimlete muhusika. Au Basi sawa, basi nikuulize, unahisi ni nani amekuletea zawadi?
Nimzibe macho tena.
Mtaje tu jina lake kama kweli una mpenzi mmoja.
Ivan.
Ivan, sasa Ivan si ndio mimi hapa jamani. Mbona unaita utani? Eti au kisa nimekuuliza nani amekuletea, basi leo nani ameleta, nani amenunua? Na ambaye amenituma mimi Ivan nikuletea anaitwa nani?
Kelvin.
Kevin.
Yes.
Kweli?
Kweli?
Ndo ambaye unaishi naye?
Eh, ndio maana naishi naye. Mume wangu mtarajiwa.
Kabisa.
Kabisa.
Sawa. Yeye mu talent za kila. Mu talent bwana. Kaka njoo tufanye kazi yetu bwana. Eh bwana, huyu ndo shemeji yetu bwana. Ndo Jacqueline.
Eh, Jacqueline.
Sawa. Njoo mwenyewe kaka. Eh bwana, tunamziba dada macho, zeni tunamleta bosi wetu ambao ametutuma tulete zawadi. Nipo na Mu Talent za kila, sasa hivi anajiita Mr. Vinjunga. Kaka, mzibe macho, fanya kazi yako. Tusogee hivi kidogo kwenye mwanga hapo. Tusogee hapo, tusogee hapo kwenye mwanga. Usikae nyuma, kaa mbele kaka. Mbona unakuwa una adabu kwa shemeji? Mzibe macho, mzibe macho.
Sasa kinyuma nyuma huko.
Mzibe macho bana, mzibe macho, sawa.
Nyuma nyuma.
Basa. Yaani wewe ndo bosi wetu. Kama tupo bongo mani, kama tupo bongo mani. Ah, lo, lakini kuna watu wanapenda. Kuna mtu mbele yako hapo, msanii anaitwa
Kevin.
ila akina Kevi. Mfumbue bana macho.
Kwa msubiri kwanza.
Mwamba Kevi. Ah, sasa ndo mfumbue macho amuone mwenyewe aleta zawadi.
1, 2, 3.
Labda unge surprise.
Stop.
Nini sasa dada jamani, usifanye hivyo, sija kwa watu.
Tafadhali, no, no, no.
Nini nini kuna shida gani dada?
Sasa huyu nani umemleta hapa?
Huyu si mpenzi wako dadangu.
No, sio mpenzi wangu.
Sikia, sikia dada.
Ah ah.
Dada nakuomba. Jaribu kuwa hata na chembe ya huruma.
Chembe ya huruma kuhusu nini?
Huyu si amekusomesha brother.
Amemsomesha nani? Mimi simfahamu huyo.
Ah brother.
Eti blaza tena sister.
Mimi unifahamu kabisa.
Si naomba sitaki mazoea na wewe.
Ah, ngojea usifikie huko.
Ah ah.
Usifikie huko. Utajaza watu, tutajaza watu.
Ah ah. Tutagombana. Tutagombana.
Mwekee mic, tutajaza watu.
Hichi ndio chonitia hapa.
Sio hivyo.
Ah ah. Nishasema hivi, sitaki mazoea na wewe na usinifuatilie na mpenzi wangu. Ah ah.
Sikia, okota kwa zawadi, sikia. Dada, shika kwanza dada.
Nishaokota mimi.
Sitaki. Naomba mniache.
Ah.
Hii simu dada hii.
iPhone ile dada, unafanya hivyo kweli?
iPhone.
Sijali.
Hivi unajua zawadi gani nimeweka huko?
Zawadi gani kuhusu nini?
Sikia brother.
Nilikuagiza, nilikutuma.
Hivi una
Kamtafute mwanamke mwingine umpe nini na mpenzi wangu nampenda. Kwa naomba uache na maisha yangu. Nishakwambia sikutaki, sikupendi. Nisha move on. Na kwa nini usi move on? Move on.
Hivi sikiliza, nisikilize kwanza.
Achana na mimi, nishakwambia. Achana na mimi. Sitaki huko.
Brother,
Nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza.
Dada usiwe mkali dada.
Dada bondia au?
Please.
Dada nisikilize.
Nisikilize kwanza.
Ngoja bro, ngoja dada, listen to me.
Hicho ndio kilichokuleta hapa.
Dada usiwe mkali.
Ah, sikia bwana.
Naomba uondoke.
Sikia dada, sio hivyo.
Naomba uondoke.
Ngoja nisikilize.
Na kilichokuleta hapa nini?
Nisikilize.
Ah ah.
Kilichokuleta hapa nini?
Sikia dada, nisikilize.
Wewe Chinadi.
Hivi
Chinadi wewe, Chinadi wewe.
Kilichokuleta hapa nini?
Hadi njoo njoo.
Njoo, njoo. Ngoja kwanza.
Kilichokuleta nini?
Brother, fanya ulichosema unakuja kufanya, fanya ulichokuja kufanya.
Chinadi njoo njoo kwanza. Wewe
Uombe msamaha.
Msamaha nani?
Msamaha hujafahamu.
Toka! Nimekwambia toka mbele yangu kwa macho yangu.
washika shika hii mizigo.
Ah, usifanye hivyo brother. Wa wewe wa wa.
Ah ah, sister vipi sister, mbona kwa mkali kama hivi?
Niache.
Dada, huyu mtu
No.
Sitaki, naja ondokeni.
amekusomesha maisha yako sio hivyo.
Nimekwambia ondokeni.
Dada sikiliza,
Lakini
Sikia, sikia brother.
dada sikiliza. Dada mbona unakosa ubinadamu?
Imetakataka yenu.
No no no.
Ah, usifanye hivyo.
Niache, niache.
No.
Dada.
Niache nimekwambia.
Hapana.
Dada, Tina D, leta hizo zawadi, leta hizo zawadi.
Wewe niache kaka, nimekwambia niache, unanijua wewe?
hivi unashindwa kukumbuka.
Unanijua wewe? Naomba ondoke, unajua mimi ni nani wewe?
Dada, huyu ndo sauti yake hii tuliyosikia kwenye voice.
Sauti ya kusudi.
Si ndio ametuma voice note, umemtuma voice note umemkataa.
Ado
No no, dada utapasua afu vile
mazadi yenu haya. Ado mazadi yenu mleta kwangu hapa.
Sikia dada.
Ado mazadi yenu mleta kwangu.
vile pale. Dada vile vitu vya
Hii simu, sikia,
Ado.
thamani vile dada utapasua.
mutaiti mzuie basi mbona hivyo?
Niache.
Vile pale utapasua.
Nimekwambia na niache.
Brother, umesema unakuja kuomba samahani, omba samahani basi.
Sikiliza.
Sema mimi nilikwambia achana na hizo habari.
Toa takataka zenu hapa.
Nisikilize kwanza.
Dada sikiliza.
Nimekwambia toa nini?
Nisikilize kwanza.
Niache kwa hizi zawadi zenu zina.
Dada usifanye hivyo, dada usifanye hivyo.
Dada usifanye hivyo vile pale.
Malipa shilingi ngapi huyu?
Vile vitu vya thamani.
Eh?
Kama ni zawadi zako zote piga hesabu sasa hivi hapa dada zako nikuzitoe sasa hivi pesa.
Ah, saa ada zake azilipe vipi bwana?
Leo.
Sio vizuri bwana dada.
Mimi natoa zote hapa, andika, andika hapo ni shilingi ngapi?
Da, mbona unajaza tu watu kwa
Ni shilingi ngapi
Sikiliza.
shida gani?
ngapi?
Hebu kumbuka basi.
Ah, dada usifanye hivyo bwana.
Dada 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 mbona nataka kujaza
Mbona hivyo?
Naombeni muondoke.
watu tu lakini hapa.
Naombeni muondoke.
Sisi tumeambiwa tujazia watu dada.
Nimekwambia ondokeni.
Dada, mbona tunajazia watu dada?
Nimekwambia ondokeni.
Eh? Mbona tujazia watu dada yangu?
Dada sikiliza.
Eh?
Ona.
Sikiliza sister.
Sitaki kusikiza chochote. Sitaki kusikiza
Mbona dada
Punguza kwanza
chochote nimesema.
unatujazia watu, umefanya nini dada?
sauti tu. Tulia dada. Dada punguza sauti kwanza tulia.
Naombeni mniache. Ondokeni. Moja, ondokeni.
Sikia, sio hivyo dada. Sio hivyo.
Wewe zawadi zenu. Leta maua, leta maua. Leta maua. Takataka zenu hizo hapa kwangu mimi.
Fanya hivyo naona tujazia dada hivyo.
Sister, mbona nataka tuaibishane saizi hapa afu mtu mzima.
Mtoe.
Niache. Sasa ondokeni, chukua mtono ondokeni.
Mtoe, mtoe.
Sikiliza kwanza
Mtoe dada, mtoe dada.
Tueni takataka zenu, mchukue mtono ondokeni.
sister tulia kwanza basi.
Mtoe dada.
Sisi tunaongea hapa sister.
Sitaki kusikia chochote.
Wa brother
Sikiliza mwenzako yule pale kaja kwa ustaarabu, kaja kwa sababu.
amekuja kuomba samahani kama alikosea.
Ustaarabu kuhusu nini? Simpendi, simtaki, simtaki katika maisha yangu.
Amekusomesha
Mwambie aondoke.
Sasa mbona kama
miaka yote leo unamfanyia.
miaka yote
Nimemwambia hivi, atoe pesa ambazo amenisomesha hapo, tumlipe aende zake.
Da.
Sitaki.
sister.
Mwacha aende, wasikia, mwacha aende, shashindikana hapo. Nilimwambia brother, nenda dada. Nenda.
Naomba muondoke kwa usalama wenu.
Kiatu
Nitaita polisi sasa hivi, nitapiga simu polisi sasa hivi hapa. Nitaitia mwizi sasa hivi, naomba muondoke hapa.
Sasa tuite mwizi kwa soko.
kwa sababu
Tuondoke, tuondoke, wewe tuondoke.
Ondokeni.
Brother, shashindikana. Dereva.
Moja.
tuondoke.
Ondokeni kasi sijaita mwizi.
Tuondoke, tuondoke.
Nitapiga kelele ya mwizi sasa hivi hapa.
Oa mizigo mwana.
Tuondoke China D, tuondoke.
Ila sister,
Ingia brother, shashindikana, tuondoke.
huo sio staarabu.
Na hapo
Mutalenti, nisikilize mimi kaka, director, tuondoke bwana.
Hamna kaka, sister sio staarabu.
Oa China D, kaa mbele tuondoke. Hamna, sio hivyo dada, kisio staarabu bwana.
na hapo magari kome alikome kwenye maisha yake.
Wewe kameramani twende.
Kameramani utapigwa huko kameramani.
Wewe China D sogea tuondoke bwana.
Sister mbabe yule.
Fungua mlango tuondoke China D. Huyo kameramani mbona mwacha kameramani? Eh? Kameramani usha kaitwa mwizi huku. Ah, yule dada ameondoka, dada mkavu.
Mbona dada mbabe vile?
Da.
Basi.
Sikutegemea kabisa.
Tuondoke brother. Da. Yule dada yule dereva kiwa kifunguki. Tumuone yule mdada.
Yaani huyu bwana.
Kumbe kuna watu wana roho mbaya kiasi.
Ah, yule mdada yule kule yani ana roho ngumu sana. Eh bana,
Yaani hata nawaza si nimemkosea kitu gani kikubwa yani hasa, yani hata sielewi.
Blaza ndo mwenyewe lakini yule ulomsomesha.
Ndo yeye huyu huyu. Yaani ndo huyu nimemsomesha, yani kwamba yani mpaka sasa hivi sielewi yani nini kimetokea.
jamani tunarudi na zawadi zetu zimekataliwa, zawadi zimekataliwa. Blaza amemsomesha mdada mpaka amemaliza chuo mwaka huu 2024, lakini amemkataa, hamtaki, hamjui. Amemwambia kama issue ni ada apige hesabu ada zake akalipwe. Inaumiza sana. Inaumiza sana ndugu zangu.
Nishusheni niondoke.
Ah, sasa uende wapi blaza? Tu wewe uende wapi? Ngojea bro.
Umesikia? Ngoja nikaongea naye vizuri.
Umetokea mbali ukaongelea vizuri kama amekataa kaka anataka kuitia mwizi.
Yaani ukaongea naye tena vizuri kaka.
Wewe mtu anataka kuitia mwizi unarudi kufanya nini?
Yaani kaka sikiliza kwanza. Kwa zile kelele alizotupigia pale unataka ukaongea naye tena nini?
Dada anataka kuitia mwizi unaenda kufanya nini? Kama unataka kuoa, dereva tuondoke, dereva tuondoke.
Tena dada anakuwa mbabe kushinda sisi, anatusukuma hata.
Tuondoke dereva. Anataka kuitia mwizi unataka kurudi nini brother? Mapenzi sio shindikana. Wanawake mbona ni wengi tu.
Kwani brother yuko peke yake?
Huyu brother wetu tumpeleke Mbagala.
Yaani hata sielewi yani.
Ah.
Sasa usifungue mlango tu.
Hivi
Ah, brother, tulia basi brother.
yani